Habari za hapo ulipo, bila shaka umzima wa afya popote pale unapotufuatilia. Karibu katika wasaa wa SNC Focus, ambapo tunaangazia matukio yaliyojiri katika juma zima hapa katika jimbo la South Nyanza Conference. Mimi ni Hussein Karia, karibu. Kwanza ni matukio yanayofanya vichwa vya habari juma hili. Sherehe za miaka 37 ya kundi la vijana wavumbuzi yafanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Buswelu kwa ngazi ya jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania NTUC. Tatizo la dawa za kulevya latajwa kuwa changamoto hasa kwa kundi la vijana, huku kanisa la Waadventista wa Sabato wakipongezwa kwa mapambano dhidi ya tatizo hilo. Na hospitali ya Pasiansi CDA yapiga kambi ya afya katika eneo la Mwakitolyo, lengo likiwa ni kusogeza huduma za kiafya karibu na wananchi. Na sasa mtazamaji wa SNC Focus, karibu tuungane kuangazia matukio yaliyojiri jimboni hapa kwa juma zima. Kumbuka waweza kutufuatilia katika kurasa zetu mbalimbali za Facebook, YouTube, Instagram na TikTok. Sherehe za miaka 37 ya kundi la vijana wavumbuzi imefanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Buswelu jijini Mwanza kwa ngazi ya jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania NTUC. Akiongoza sherehe hizo, mkurugenzi wa idara ya vijana jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania Mchungaji Steven Manema, pamoja na mambo mengine, ametoa wito kwa wazazi na walezi kuwaruhusu watoto wao kujiunga na idara ya vijana katika kanisa hilo.
Tumekuwa na wakati mzuri sana wa kusherekea siku ya wavumbuzi ulimwenguni. Maelfu ya wavumbuzi wamejumuika katika kanisa hili la Buswelu ndani ya South Nyanza Conference, ambapo ndio kilikuwa kituo kwa ajili ya union yetu. Kituo hiki kimeleta wengi wa wavumbuzi na utawaona katika picha wakijitokeza kwa wingi sana katika kauli mbiu inayosema kutembea na Yesu. Nipende kutoa wito mkuu kwa wazazi kwamba huu ndio wakati mwafaka wa kumruhusu mtoto aweze kujifunza namna ya kutembea na Yesu. Viongozi wakuu Master Guide wamefundishwa kwa hilo, kanisa limewekeza katika hilo. Wewe mzazi, wekeza kwa mtoto wako ajifunze namna gani ya kutembea na Yesu.
Mchungaji Samuel Gisiri ni mkurugenzi wa idara ya vijana jimboni SNC. Hapa anaeleza mipango na mikakati, huku akitoa wito kwa kundi la vijana jimboni humo.
Na mikazo mikubwa ni kuwafanya vijana hawa kudumu kutembea na Yesu. Sasa rai yangu ni kwa wazazi kwanza, tuone ni vyema kuwapa fursa watoto hawa kujihusisha na idara hii, lakini sio tu kujihusisha peke yake, wanapotoka tutoke nao, maana yako mengi ya kujifunza kupitia wao.
Daniel Majura ni mratibu wa idara ya vijana katika jimbo la Nyanza Kusini. Hapa anasisitiza wito kwa walimu wanaofundisha watoto katika makanisa mbalimbali ya Waadventista wa Sabato jimboni SNC.
Walimu kule makanisani, tunapopewa watoto hawa tujitahidi kuwafundisha kuendana na misingi ya kanisa, kuendana na maadili na kuwainua watoto vipawa vyao na kuandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo.
Kwa upande wa mchungaji wa mtaa wa Buswelu Justin Kiribika, anaeleza vile ambavyo wanasapoti kundi la vijana huku akitoa wito kwa wazazi.
Lengo letu ni kuwavuta hawa vijana wazidi kulipenda kanisa, wazidi kumpenda Mungu, na sisi kama viongozi ndio kazi yetu kuwasapoti na kuwasaidia vijana. Mzazi, mtoto uliye naye, watoto ulio nao ni baraka kutoka kwa Mungu, na hivyo kama ni baraka kutoka kwa Mungu, Mungu anakutazamia wewe mzazi uweze kutimiza mahitaji ya mtoto katika kumsaidia kwanza kuwa na uniform.
Katika sherehe hizi walengwa ni vijana wadogo wa kundi la wavumbuzi katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Faraji Zakayo ambaye alikuwa mnenaji siku hiyo na Debora Musa hapa wanatoa rai.
Mgeukie jirani yako upande mwingine na muulize, je, unataka kutembea na Yesu?
Nimefurahi kusherehekea pamoja nanyi siku yetu ya wavumbuzi. Tunasherehekea kutimiza miaka 37. Mungu awabariki. Niwaombe wazazi wafundishe watoto wetu ili waweze kutembea na Yesu katika nuru ya uzima.
Naomba wazazi wawe wanaalika na watoto hao Nawafundisha kutembea na Yesu.
Tatizo la dawa za kulevya limetajwa kuwa changamoto hasa kwa kundi la vijana, huku kanisa la Waadventista wa Sabato likipongezwa kwa mapambano dhidi ya tatizo hilo. Akizungumza wakati wa kongamano la kuwajengea uwezo vijana kuhusu madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, afisa kutoka mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya nchini John Kaombwe amepongeza kanisa hilo kwa hatua zinazochukuliwa katika vita hiyo.
Kanisa pia linayo nafasi kubwa sana katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya kuhusiana na kanuni, ili mtu awe, ili abatizwe katika kanisa, afanywe kuwa muumini, zipo kanuni ambazo zinawaongoza. Kanuni ya 10 ya kanisa inazungumzia matumizi ya dawa za kulevya. Sasa hili ni jambo la pekee sana. Linaweza likaonekana ni jambo la kawaida, lakini kwetu sisi tunaona si jambo la kawaida. Kanisa limelichukulia tatizo la dawa za kulevya na kulipa uzito mkubwa. Kuweka kipengele hiki tu ni kuonesha dhahiri jitihada ambazo kanisa imekuwa ikizichukua kwa ajili ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Na tutahakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana, si katika mambo ya kijamii tu, lakini katika mambo yote ambayo yanapaswa kujadiliwa katika nchi, lakini katika kutokomeza biashara ya dawa za kulevya. Kwa hiyo mimi niliombe kanisa, elimu ambayo mmeipata leo tuiishi, lakini tuifikishe kwa watu wengine.
Mchungaji Steven Manema ni mkurugenzi wa idara ya vijana katika Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, kanisa la Waadventista wa Sabato. Hapa anatoa wito.
Nipende kutoa wito kwamba elimu hii iliyotolewa hapa na ambayo imekuwa ikiendelea kutolewa idumu kutolewa katika makanisa, mashule na vituo mbalimbali vya vijana. Ni imani yangu kwamba taifa na vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato tutasimama imara kutoa mafunzo haya na kuhamasisha watu dhidi ya athari za madawa ya kulevya.
Naye mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini, Mchungaji Musa Erasto Zumbi, anatoa wito kwa makanisa yote ya Waadventista wa Sabato jimboni humo kutoa elimu namna ya kupinga matumizi hayo ya dawa za kulevya.
Kwa hiyo ninayaomba makanisa yetu ya Waadventista wa Sabato mahali popote yalipo, yaweze kuzingatia kuwa na ratiba maalum, kuwa na ushauri nasaha, lakini pia kualika wataalamu ambao wanaweza wakatusaidia kutoa elimu ili kuweza kuliokoa taifa na kuwaokoa vijana dhidi ya changamoto hii ya madawa ya kulevya.
Suleiman Abasi na Mguta Paul, hawa wamewahi kutumia dawa za kulevya, wanaeleza vile ambavyo wamepambana na madhila mbalimbali kutokana na matumizi hayo ya dawa za kulevya.
Madawa ya kulevya ni hatari sana, yanaweza kutupotezea ndoto zetu, tukapoteza uaminifu, mahusiano katika jamii.
Na niliathirika sana na matumizi hayo na kupoteza kila kitu. Nikiwa katika umri mdogo sana, nilipoteza mahusiano, nilipoteza talanta, vipawa, uchumi, uaminifu, marafiki, wote waliondoka katika maisha yangu.
Hospitali ya Pasiansi SDA imepiga kambi ya afya katika eneo la Mwakitolio, lengo likiwa ni kusogeza huduma ya afya karibu na wananchi waishio pembezoni. Akizungumza mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini, Mchungaji Musa Erasto Zumbi, wakati wataalamu hao wa afya walipozuru ofisini kwake, amewataka washiriki na wananchi kwa ujumla kujitokeza katika zoezi hilo.
Ninamshukuru Mungu sana, tuna timu ya madaktari kutoka katika hospitali yetu ya Pasiansi SDA hapa Mwanza ambao wanakwenda Mwakitolyo, moja ya maeneo yetu yaliyo mbali kabisa kwa ajili ya kazi ya utume, sambamba na mikutano inayoendelea satellite. Wao wamejipanga kama taasisi kwa ajili ya Integrated for Mission, kufungamana kwa ajili ya utume, kutumia uwezo wao kama madaktari. Wanaenda na dawa, watakuwa huko kwa majuma mawili wakiendelea kuhudumia jamii kwa njia ya matibabu, lakini pia ushauri nasaha na shughuli zingine za kitabibu. Ninawapongeza sana hospitali ya Pasiansi Kwa kazi kubwa na kuunga mkono kazi ya utume kwa njia ya utabibu. Nawapongeza sana mtaa wa Mwakitolyo ambao sambamba na huduma hii ya afya watakuwa wakiendelea na effort za hadhara, mikutano ya Injili ambayo watu wanapata matibabu, lakini pia watu wanatibiwa kiroho kwa njia ya mikutano ya hadhara. Tunaendelea kutia moyo kwa ajili ya mikutano inayoendelea na huduma za umishonari. Yeyote ambaye anawiwa kwa ajili ya kusapoti kazi hii katika maeneo mapya, tunamtia moyo kuunganisha nguvu na uwezo. Ninawapongeza watu wa hospitali ya Pasiansi, ninawaombea baraka, kazi yao iweze kuwa kubwa na watu waweze kupata matibabu, lakini zaidi ya yote waponywe kiroho wakiandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Mungu wa mbinguni na awabariki sana.
Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya pekee, nikiwa na timu ya afya, madaktari wenzangu na timu nzima, tunaelekea Mwakitolyo kwenda kutoa huduma, na kama ilivyo na kama ambavyo tunafahamu, afya ni mkono wa kuume wa Injili. Tutakuwa huko pamoja na kanisa la Mwakitolyo kwa muda wa wiki mbili tukitoa huduma za afya bure kwa wananchi kabla ya mahubiri na mikutano ya hadhara ambayo inafanyika pale namba 5 Mwakitolyo. Kwa hiyo timu hii iko tayari kabisa kuwahudumia na imejipanga vizuri, lakini pia sisi kama hospitali ya SDA Pasiansi hapa Mwanza tunawatakia kila laheri, lakini pia tunaombea wale wote ambao watapata hizi huduma, basi Mungu aendelee kuwashika na Mungu aendelee kuwaponya. Zaidi na zaidi tunawakaribisha wale ambao wanahitaji huduma za ushauri, vipimo pamoja na matibabu ya kibingwa katika hospitali yetu ambayo tunayatoa kila siku. Tunawashukuru sana na tunaishukuru jimbo la South Nyanza kwa kuwa pamoja nasi, lakini pia tunaishukuru Union kwa ujumla kwa kuendelea kusupport huduma hizi za afya.
Kwa majina naitwa Dr. Gift Francis Sanga, natokea hospitali ya SDA Pasiansi Hospital. Nimeambatana na timu ambayo timu hii tunaenda sehemu panaitwa Mwakitolyo ambapo itakuwa ni namba 5. Kuna mahubiri yanaendelea, atachukua kama wiki mbili, lakini viongozi wa mikutano wameandaa huduma ambayo itatolewa ya afya kwa wananchi wote watakaobahatika kuhudhuria kwenye mkutano, ambao tutawapima baadhi ya magonjwa ambayo yamekuwa changamoto katika jamii, na kwa wale wagonjwa ambao watakuwa na shida ndogo basi tutamalizana napo kwenye mkutano, ila wale ambao watakuwa na changamoto kubwa pia tutawaelekeza utaratibu mzuri wa kufika hospitali kwetu hapa SDA Pasiansi Hospital Mwanza kwa ajili ya kupata huduma kubwa zaidi na waweze kukua vizuri katika afya zao. Lakini kwa namna nyingine pia tutaenda kutoa masomo ya kiafya ambayo itakuwa ni kwa watu wote watakaohudhuria kwenye mkutano, kwa lengo ya kwamba wajue namna gani afya zao zinatakiwa ziwe na namna gani waweze kuendelea kuboresha na waweze kuishi miaka mingi kwa ajili ya kupambana na haya maradhi ambayo yamekuwa yakitusumbua katika jamii.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Binafsi naitwa Esther Dagaraza, ni miongoni mwa wanatimu tunaoelekea kule Mwakitolyo kwa ajili ya huduma za afya katika mikutano ya hadhara, na kwa kweli tumefurahia kupata hii fursa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Timu iko vizuri. Ombi langu tu ni kwamba wananchi ambao wanazunguka maeneo yale ya Mwakitolyo tafadhali waweze kuhudhuria. Tutakuwa na fursa pia za kuwatembelea, maana tutakuwa katikati yao tukiwahimiza kuja. Tumejipanga kuwa na lugha rafiki ya kuona kwamba ni wahitaji wanahitaji huduma za afya, maana zinatolewa bure.
Naam, bila shaka umeweza kuyasikia hayo, na wakati huu tukiwa tunaendelea na SNC Focus, sasa tukaangazie katika sehemu ile ya SNC Focus, sauti kiongozi.
Unapojiandaa kwenda kwenye ibada, ninakutia moyo jambo moja, ya kwamba Mungu anakutarajia kutoenda ukiwa na mikono mitupu. Tunapaswa kwenda kwenye ibada tukiwa tumejiandaa. Sasa leo ni maandalizi ya Sabato. Andaa bahasha yako, tenga zaka na sadaka yako, weka vizuri maandalizi yako ya ibada ya matoleo, ili kesho saa ya ibada ya matoleo uwe na ujasiri wa kwenda mbele za Bwana. Mungu akubariki sana unapojiandaa kushiriki ibada ya matoleo katika Sabato hii. Nikutakie Sabato njema na Bwana akubariki sana.
Na mara baada ya hapo, hivi ndivyo ambavyo tunafikia mwisho katika wasaa wa SNC Focus juma hili, ambapo tumeangazia matukio yaliyojiri katika juma zima hapa katika jimbo la South Nyanza Conference. Lakini kabla ya kumaliza habari zetu, hebu tujikumbushe tulioyapa kipaumbele juma hili. Sherehe za miaka 37 ya kundi la vijana wavumbuzi yafanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Buswelu kwa ngazi ya jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania, kanisa la Waadventista wa Sabato. Tatizo la dawa za kulevya latajwa kuwa changamoto hasa kwa kundi la vijana, huku kanisa la Waadventista wa Sabato wakipongezwa kwa mapambano dhidi ya tatizo hilo. Na hospitali ya Pasiansi SDA yapiga kambi ya afya Mwakitolyo. Mtazamaji, sina la ziada katika wasaa huu wa SNC Focus. Kumbuka kipindi hiki kinakujia muda na wakati kama huu. Endelea kufuatilia machapisho yetu tunayoyaweka kila mara katika kurasa zetu mbalimbali za Facebook, YouTube, Instagram na TikTok. Hadi tutakapokutana tena juma lijalo, mimi ni Hussein Karia.